Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Katika mwongo huu, tutaangazia tatizo la sensor ya tapa kwenye Victus. Kwanza, ni muhimu kuelewa kazi ya sensor hii katika kompyuta. Sensor ya tapa inahakikisha kuwa kompyuta inajua kama kifuniko kimefunguliwa au kufungwa, na hii ni muhimu kwa ajili ya kuokoa nguvu na kulinda data. Hatua ya kwanza ni kufanya uchunguzi wa awali. Kama unavyojua, ni muhimu kuangalia kama tatizo linatokana na vifaa au programu. Hakikisha kuwa kompyuta yako ina mfumo wa hivi karibuni wa uendeshaji. Tembelea tovuti rasmi ya app ili kupakua masasisho yoyote yanayohitajika. Baada ya kufanya masasisho, jaribu kufunga na kufungua kifuniko ili kuona kama sensor inajibu. Ikiwa tatizo linaendelea, tunapendekeza kufanya uchunguzi wa bure. Unaweza kutafuta huduma za uchunguzi za karibu yako ambazo zinatoa huduma hii bila malipo. Hakikisha unachunguza maoni ya wateja ili kuchagua huduma nzuri. Ikiwa uchunguzi haujatoa matokeo, ni wakati wa kuangalia vifaa vya ndani. Kwanza, unahitaji kufungua kompyuta. Hakikisha umepata zana sahihi za kufungua, kama vile screwdrivers za nyota na zana za kudhihirisha. Kumbuka kufunga vifaa vyako kwa usahihi ili kuepuka kuharibu sehemu za ndani. Mara baada ya kufungua kompyuta, angalia kebo inayounganisha sensor ya tapa. Kumbuka kuwa kebo hii inaweza kuwa imekatika au kupotea. Ikiwa unaona tatizo, unaweza kuagiza kebo mpya kutoka kwenye tovuti rasmi ya au kwa wauzaji wa vifaa vya kompyuta. Kando na kebo, angalia sensor yenyewe. Inaweza kuwa imeharibiwa kutokana na matumizi ya muda mrefu. Ikiwa sensor inahitaji kubadilishwa, unaweza kuagiza sehemu mpya na kuifunga mwenyewe au kupeleka kwa fundi wa kompyuta. Baada ya kufanya marekebisho yoyote, hakikisha unajaribu sensor tena kabla ya kufunga kifuniko. Ikiwa inafanya kazi, fungua kifuniko na uangalie kama tatizo limetatuliwa. Ikiwa bado unakabiliwa na matatizo, inaweza kuwa bora kuwasiliana na huduma rasmi ya kwa msaada wa kitaalamu. Mara nyingi, gharama za ukarabati zinategemea tatizo lililoonekana, lakini unaweza kupata huduma za ukarabati za app ambazo hutoa bei nzuri. Ni muhimu kufanya utafiti wako ili kuhakikisha unapata huduma zinazofaa na zenye gharama nafuu. Mwisho, ni bora kuzuia matatizo haya kwa kuhakikisha unafanya matengenezo ya mara kwa mara kwenye kompyuta yako. Usisahau kusafisha ndani ya kompyuta yako na kuangalia sehemu za ndani mara kwa mara ili kuzuia kujitokeza kwa matatizo ya sensor ya tapa. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.